Baada mfupi tukafanya mabadiliko makubwa kwenye timu yetu ya Simba Queens, na mabadiliko ambayo tumeyafanya yakaweza kwa kiasi kikubwa kutusaidia na hatimaye kuturejeshea makali yetu. Moja kati ya eneo ambayo tulifanya mabadiliko ni kwenye eneo la technical bench. Tukaamua kuleta mwalimu mwenye wasifu mkubwa, mwalimu mwenye uwezo mkubwa. Kila mmoja alishangaa kuona mwalimu Juma Mgunda anakwenda kufundisha soka la wanawake, anakwenda kufundisha Simba Queens. Lakini sisi tulikuwa tuna maono makubwa, kwa sababu ukishapoteza ubingwa msimu unaofuata inakulazimu kuja kwa kasi zaidi ili uweze kurejesha ubingwa wako. Kwa hiyo tukaona twende na mwalimu Mgunda, na baadhi ya mabadiliko kwenye benchi la ufundi yakaweza kutusaidia na hatimaye msimu huu tumekuwa na moto kweli kweli. Katika raundi hii ya pili ya ligi kuu ya wanawake tumeanza vizuri vile vile. Tumeshinda mechi ya kwanza Iringa, tumeshinda mechi nyingine Dodoma. Hii ni mechi ya tatu mtawalia tunapata ushindi. Lakini ushindi wa leo una thamani na hadhi kubwa zaidi kwa sababu tumemfunga mtani wetu kwa maana ya Nyuma Mwiko Princess. Na msimu huu tunao furaha kubwa zaidi kwa sababu tumemfunga mara zote mbili, home and away, na tena kwa margin ya ushindi wa kufanana. Duru ya kwanza 3-1, duru ya pili 3-1, 6-6-2. Tafsiri yake ni kwamba huyu mtu sisi hatuwezi hata kidogo. Huyu mtu ni mteja wetu wa kudumu. Huyu mtu bado hajakuwa na uwezo wa kushindana na Simba Sports Club. Leo tumepata ushindi na Nyuma Mwiko Princess ni miongoni mwa watu ambao wanapigania ubingwa. Kwa hiyo ukimfunga manake ni kwamba unamdhoofisha kwenye mbio zake za ubingwa. Na sisi Simba Sports Club hivi sasa tukitazama mechi ambazo zimesalia, mechi ambazo zinakwenda kuamua hatima yetu msimu huu, mojawapo ilikuwa ni hii dhidi ya Nyuma Mwiko Princess, tayari tumemalizana nao. Mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania, JKT Queens, nao ni mechi ngumu ngumu kweli kweli. Tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya hao, maana yake ni kwamba safari yetu ya kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu ya wanawake itakuwa ni nyeupe kweli kweli. Hakuna mwingine yeyote atakayeweza kuja kutuzuia kuelekea katika ubingwa wetu. Kwa hiyo project yetu na uwekezaji wetu umelipa. Tunakwenda kushangilia ubingwa mwingine wa ligi kuu ya wanawake insha Allah.
Mbali na mipango hiyo ya kutaka ubingwa mbele ya Nyuma Mwiko, lakini kuwafunga Nyuma Mwiko bila shaka sio story.
Naam, ni sio story na story at the same point. Msimu uliopita mechi zote mbili za Simba Queens na Nyuma Mwiko tulipata sare mechi zote mbili. Hasa msimu huu baada ya kurekebisha makosa yetu sisi kama Queens imeweza kutulipa na kutusaidia na tumeweza kupata ushindi katika mechi zote mbili. Kwa hiyo story inakuja kwa sababu tumeweza kutoka kwenye makosa ya msimu uliopita ya kupata sare mechi zote kuja kupata ushindi msimu huu mechi zote.
Nasemaje, pengine ushindi ambao umeupata, tutarajie kuona kile ambacho mtani senior timu ya wakubwa wamekifanya kuweka mabango?
No, ya huku yanasalia kuwa ya huku, ushindani wa huku ni wa huku, na sisi sio washamba na wala sio malimbukeni. Kwa hiyo kama hapa tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu, imekwisha. Tunajiandaa na mechi inayokuja. Na mission yetu sio tu kumfunga Nyuma Mwiko Princess. Mission yetu ni kupata ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuwekeza muda kuendelea kushangilia ushindi huu, badala yake tunaanza maandalizi ya haraka kwa sababu JKT Queens ni top class team. Ndiyo mshindani wetu namba moja katika ligi ya wanawake, ndiyo mpinzani hasa hasa, na ndiye ambaye alitukosesha ubingwa msimu uliopita. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tunaingia tena kambini kuanza maandalizi ya kujiandaa na mechi inayofuata. Mechi hiyo ndiyo ambayo itatengeneza mwanya halisi wa Simba Queens kuelekea kwenye ubingwa. Lakini niseme tu sioni timu yeyote ya kuinyima Simba Queens ubingwa msimu huu. Kila nikiangalia timu zote za ligi kuu ya wanawake, nikiangalia ubora tuliokuwa nao Simba Queens, imani yangu na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ubingwa na uona Queens.
Ninyi kwenu mnaona kama kuweka mabango ni jambo la kishamba?
Ya, la kishamba, la kishamba, la kishamba, la kishamba.